Baada ya simulizi za hivi majuzi kuhusu faida za tomboro ama quails ukipenda, sasa wakulima katika kaunti ya Nyeri wamehamasishwa kuhusu mbinu mpya za ufugaji. Nao ni ufugaji wa sungura unaotajwa kuwa na faida tele. Na kama ulidhania nyama yake tu ndio inaweza kuleta faida, basi fikiri tena, kwani hata mkojo wake una faida ya aina yake. Caro Nderi ana maelezo zaidi.
Idadi ya walaji sungura huenda si kubwa, lakini inakisiwa kuwa idadi hiyo inazidi kupanda. Hamasisho kuhusu ufugaji wa mnyama huyu unafanywa na wataalamu wanaojaribu kumkabidhi Mkenya wa kawaida njia za kujikimu na kukidhi mahitaji yake. Umaarufu wa tomboro almaarufu quail umeenea sana katika siku za hivi karibuni, lakini baada ya kuibuka kuwa ilivyodhaniwa sivyo na wengi wanapata hasara, sasa shinikizo linaegemea kwenye ufugaji wa sungura. Idara ya utafiti katika chuo kikuu cha JKUAT pamoja na kampuni ya The Rabbit Republic inazuru kaunti mbalimbali kutoa mafunzo kuhusu ufugaji wa sungura. Tayari kina mama 10,000 kutoka kaunti zote 47 wamefunzwa ukulima huu.
We found a company that was ready to buy rabbit products for the farmers because they have also an enormous market abroad.
Have such kind of a group coming up to train women. I'm assured of economic development and empowerment for our women.
Na sio nyama tu iliyo na mvuto, ngozi yake inatumika kutengeneza vifaa kama hivi hapa, viatu vinavyoonekana kuwa nyororo na mikoba ya kupendeza. Na amini usiamini, mkojo wa sungura una thamani kuu kama mbolea na hata damu yake ina manufaa.
Currently, we are buying rabbits at 400 shillings per kilo, live weight.
Sungura aliye hai anagharimu shilingi 2,000 kwenda juu, lakini nyama yake ina bei tofauti. Wanasema ufugaji wa sungura una manufaa mengi. Unapata hela kutoka kwa nyama, kutoka kwa ngozi na hata hela kutoka kwa mkojo wake. Na iwapo wakulima wataitikia mwito wa kufuga sungura kwa wingi, hili litabainika hivi karibuni. Caro Nderi, KTN, mjini Nyeri.